Anatuarifu zaidi.
Mama Evelyn Namukhula amezikwa baada ya watoto wake wawili kati ya watano aliozaa kuzikwa usiku wa kuamkia leo. Hii ni kulingana na mila na tamaduni zinazoambatana na mazishi ya pacha katika jamii ya Banyala Waluhya. Mamia ya waombolezaji walikusanyika kumpa Mama Evelyn Namukhula mkono wa buriani. Evelyn alipewa sifa sufufu kama shujaa aliyeng'aa ndani na nje ya kaunti ya Kakamega kwa kutunukiwa watoto watano kwa mpigo.
Hiyo ndio ilikuwa story kubwa.
Viongozi waliohudhuria mazishi haya walitoa ahadi ya kusaidia familia ya mwenda zake.
Huyu mama akiwa amejifungua watoto tano kule Germany, mwingine anajifungua watoto nne. Everywhere in the whole world was reading about the German and forgetting about ours. Nataka niseme it's a shame to my government which I serve. It's a shame that we cannot see such a great funeral. Hakuna waziri wa afya, hakuna waziri ambaye anashughulikia, bali kila kitu wamelump kwa county government. I don't think if this is the right thing.
Ilikuwa ni furaha kubwa wakati tulipata habari kwamba Mama Evelyn amejifungua watoto, ambaye ilikuwa idadi ya juu, lakini idadi ambaye inaongeza kwa kaunti yetu ya Kakamega. Ilikuwa na furaha, lakini furaha yangu ilikauka na ikawa ni machungu.
Wakiongozwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Elisi Muhanda, viongozi wametoa hakikisho la kuwasaidia watoto saba waliosalia ili wapate mahitaji yao kimsingi.
Ni mzee, tumesema Gilbert, nimeona ni kijana ambaye anaweza kufanya kazi. Tuna ile youth program, tunataka naye aingie hapo kwa hiyo youth program na apate mshahara hapo na aendelee kusaidia wale watoto ambayo wamepaki. Yeah.
Ile mzuri tunaweza fanya to appreciate her ni ku make sure hao watoto wenye wamebaki wawe wazima na waende shuleni, si ndio?
Hata hivyo, baadhi ya viongozi walionekana kuelekeza kidole cha lawama kwa hospitali aliyokuwa amelazwa Evelyn, wakisema iwapo madaktari wangekuwa makini zaidi, Evelyn hangefariki.
Ile naweza kuangalia ni hivi, unajua mama akizaa watoto watano ako na tendency of blood clots. Kwa hivyo sijaangalia, lakini hiyo ndio maswali tunauliza. Hii mambo yenye mama anaweza kuwa na blood clots iliangaliwa ama haikuangaliwa? Najua mimi si daktari, lakini tutarudi nyuma tuangalie hiyo iliangaliwa.
Mama Evelyn Namukhula aliaga dunia baada ya kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa matatizo ya kifua. Buriani Namukhula. Lynn Wanjiku, KUTV.